الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-Waqi'i wal-Ma'mul للشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tulikuwa tumeanza katika vikao vilivyopita kuzungumzia huququl abai ala al-abna, haki za wazazi juu ya watoto wao, na tuliweza kuizungumzia haki ya kwanza, na leo biidhnillahi taala tuizungumzia haki ya pili. Qala thaniyan al-ihsanu ila alwalidain, haki ya pili katika haki za wazazi juu ya watoto wao ni kuwafanyia wema wazazi wawili, kuwafanyia wema wazazi wawili. Qala hafidhahu Allah, إن جملة الإحسان إلى الوالدين يتمثل في التأدب معهما. حقيقة جملة kuwafanyia wema wazazi wawili hudhihiri katika mtoto kuwa na adabu na wazazi wake. Kule kuwa na adabu mtoto kwa wazazi wake basi ndio kuwafanyia wema wazazi wake. والحرص على إكرامهما بجميل الأخلاق والتصرفات, na kuwa na pupa ya kuwakirimu wazazi wawili kwa tabia nzuri na kwa kufanya matendo mazuri. Wa bimaali as-sifat, na mtu kusifika na sifa tukufu. Wa bihusni talaffudhi, na kuchagua maneno mazuri anapozungumza na wazazi wake, akawa atakuwa makini katika yale maneno anaozungumza nayo na wazazi wake. Wa karimi taamuli ma'ahuma wa qada'i hajatihima, na kuamiliana kwa muamala mzuri, kwa matendo mazuri, na kuwakidhia haja zao na mahitaji wanayohitajia kwa kadri ya vile Allah subhanahu wa ta'ala atakavyomwezesha. Kisha akafanya jambo zuri sana hapo shekhe, akataja mifano ya salaf na namna walivyokuwa wakiheshimu wazazi wao. Na hili ni jambo zuri sana, atakikana Muislamu awe atalifanya. Usome wale wema waliotangulia walikuwaje katika kuwatii wazazi wao, katika kuwafanyia wema wazazi wao, katika kuwa na adabu wazazi wao, ili upate kuwaiga, ujaribu kuwaiga. Ingawa waweza kuona wakati mwingine salafu salih katika kuwatii na kuwafanyia wema wazazi wao na kuwaheshimu wazazi wao, kuna mambo ni dharban min alkhayal, ni vitu ambavyo hata katika mawazo pengine havijawahi kupita.
قال وما سطرته لنا كتب التاريخ عن الصحابة رضي الله عنهم فيه من كريم التعامل مع الآباء والأمهات الكفاية. Na kile kilichowekwa na kuandikwa katika vitabu vya tarikh kuhusu masahaba radhiyallahu anhum, namna walivyokuwa wakiamiliana vizuri na wazazi wao, muamala wao mzuri na baba zao na mama zao, yatosheleza kuwa ni mfano mzuri sana litashabuhi waliqtidai bihim, kwa mtu kuwaiga akataka kujifananisha na wao. Jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili leo limekosekana kwa wengi sana katika vijana wengi sana. Naweza kusema kuwa asilimia kubwa sana, hata wale ambao pengine huwafanyia wema wazazi wao, ukiangalia pia kuna mapungufu makubwa sana, makubwa kiasi cha kuwa yani huyu lau kama angeliishi wakati wa salaf angelichukuliwa ni aqul liwalidayhi, mtu awafanyie uovu na kuwaasi wazazi wake. Na leo waweza kuonekana mashaallah fulani mtiifu kwa wazazi wake, lakini kuna mambo mengi ya kasoro ambayo yapita katikati, mengi tu. Kwa hiyo hili jambo leo ukiangalia makini utakuta limekosekana, na sababu yake kubwa naweza kusema ni watu kukosa kufahamu uzito wa haki za mzazi juu yake. Wengi katika vijana ile walifahamu. Wakati mwingine wazazi tuna mchango katika hilo kwa sababu ya kutowasomesha watoto wetu dini yao wakaelewa, lakini hilo pia halijakuwa ndiyo sababu ya kukupelekea wewe mtoto kutowafanyia wema wazazi wako. Una jukumu wewe juu yako, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hilo. Chukulia mfano in adab wa ihsani Abi Hurairah radhiyallahu anhu li ummihi, adabu na wema aliyokuwa akimfanyia sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu mama yake mzazi. وقد كانت في بيت وهو في آخر. Abu Huraira alikuwa katika nyumba kando na mama yake ana nyumba yake kando. Saidi adabu aliyokuwa nayo na mzazi wake, qala wa husna ashratihi laha, yale matangamano mazuri aliyokuwa nayo na mama yake. In arada an yakhruja, akitaka kutoka nyumbani mwanzo, waqafa fil ghurfati ala babiha, aenda mpaka kwa mama yake nyumba nyingine, kisha asimama katika mlango wa chumba cha mama yake. Fayaqulu, kisha usema kila siku, kila siku asubuhi kabla ya kwenda kazini, mwanzo apitia kwa mama yake, kisha asema assalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ummata, ya au ya umma. Amsalimia mama yake, mtulia salamu, assalamu alayki wa rahmatullahi wa barakatuh. Fataqulu wa alayka assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mama aitikia salamu yake. Sikiliza maneno matamu anayozungumza. Fayaqulu laha, Abu Huraira amwambia mamake, rahimakillahu kama rabbaitani saghira, Allah akurehemu kama ulivyonilea mimi nikiwa mdogo. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Rahimakillahu kama rabbaitani saghira, وكما ربيتني صغيرا. نعم, رحمك الله كما ربيتني صغيرا. Allah akurehemu kama vile ulivyonilea mimi nikiwa mdogo. Fataqulu ya bunayya, yule mama amjibu, Amwambia mtoto wake, ewe mwanangu, fajazaka Allahu khairan wa radiya anka, Allah akujaze khairi na akuridhie, kama barartani kabira, kama ulivyonifanyia wema nikiwa mtu mzima. Kwa kama vile yeye amuombea mama yake rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyomfanyia wema na kumlea akiwa mdogo. Na upande wa pili pia mama yake amuombea kuwa Allah amjaze kheri na amridhie kama alivyomfanyia wema akiwa mtu mzima. Na hili jambo lilikuwa kila siku liko namna hii. Na hiki kisa amekinukuu Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Al-Adab Al-Mufrad, na ni sahihi. Wajaa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu aidan أنه كان يلي حمل أمه إلى المرفق وينزلها عنه، وكانت مكفوفة كبيرة يقوم عليها. كذلك imekuja kutoka kwa sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu, alikuwa akimbeba mama yake kwa mikono yake kisha akimweka pale anapohitaji kuwekwa, sababu alikuwa amekuwa mtu mzima mpaka akawa kipofu, haoni. Kwa yeye ndio aliyekuwa akimsimamia mzazi wake mama mpaka kumbeba. Taqulu Aisha radhiyallahu anha, kana rajulan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min abarri man kana fi hadhihi al-ummati bi ummihima. Kulikuwa na watu wawili katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wema sana kwa wazazi wao katika huu umma, walikuwa wema sana kwa wazazi wao. Na hili tukizungumzia haimaanishi kwa wengine walikuwa si wema, la, wote walikuwa ni wema kwa wazazi wao, ila hao walikuwa ni wema zaidi kwa wazazi wao. Hili jambo wametamayaz nalo. Uthman ibn Affan, wa kwanza ni sahaba Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, al-Khalifatu ar-Rashid, wa Haritha ibn an-Nu'man radhiyallahu anhu, na wa pili ni Haritha ibn an-Nu'man radhiyallahu anhu. فأما عثمان فإنه قال، عثمان رضي الله عنه سمع: ما قدرت أن أتأمل أمي منذ أسلمت، أي ما استطعت أن أنظر إليها منذ أسلمت، هيبة لها ومحبة لها. Sikuweza kumtizama mama yangu katika uso wake kutoka nisilimu. Hakuweza kumtizama kutoka asilimu, bimaana namna alivyokuwa akimheshimu mama yake, alikuwa akiona mpaka kumtizama katika sura yake ni kama amemkosea heshima. Ndio maana nikasema mwanzo kuna mambo salafu waliyafanya waweza kuona ni dharban min alkhayal, lakini hivi ndivyo ilivyofikia hali. Sasa ikiwa huyu ashindwa mpaka kumtizama mama yake usoni, haibatan laha, kwa ile haiba na heshima aliyokuwa nayo kwa mzazi wake, huyu kueleza kumrudisha kwa maneno, akamjibu, akamtolea jeuri, jambo ambalo wengi wengi katika vijana leo walifanya, wengi tu, wengi tena, ukiangalia sababu za kipuzi kabisa. Wallahi kuna watoto leo wakienda majumbani, sisemi wadogo tena, wakubwa wajielewa, akapata kujapikwa chakula na mamake, utafikiri mkwake pale, zile kelele kwa ajili ya kula tu, zile kelele atapiga pale ndani ya nyumba, ajabu sana, sababu ya kula tu. Huyo mama atasema, atasema, atasema hapo nyumbani atakavyoudhiwa na hao watoto. Na tukizungumzia watoto hapa, sizungumzia watoto wadogo ati miaka 3 4, ama niliite jitoto ndio muelewe. Ashafika umri yajielewa, miaka 15, 14, 15, 20.
Balaa ndani ya nyumba. Sasa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu asema sikuweza kumtizama mama yangu usoni kuanzia nsilimu, kwa namna nilivyokuwa nikimheshimu. Yani bimaana akienda mbele ya mama yake angalia chini. Radhiyallahu anhu arda. Wa amma Haritha ibn an-Nu'man fa innahu kana yufalli ra'sa ummihi, ay yamshutuhu wa yut'imuha biyadihi. Ama sahaba Haritha ibn an-Nu'man huyu alikuwa akimchana mwenyewe mama yake. Yeye ndio anayemchana mama yake nywele zake. Na mama yake alikuwa akitaka kula, yeye ndiye anayemlisha kwa mkono wake. Amlisha mama yake. Walam yastafhimha kalaman qattu ta'muru bihi. Na hakuna hata siku moja huyu sahaba ashawahi kumuuliza mama yake umesema nini? Pengine hakumsikia vizuri, aona kuwa amemkosea adabu akimwambia sikukusikia mama wasema nini. Sasa ameshaamrisha na wewe kumsikia, utafanyaje? Hatta yasala man indaha ba'da an takhruja madha qalat ummi. Asubiri mama yake akishaondoka, ashamwamrisha akiondoka pale, amuulize yule aliyekuwa pale karibu, kwani mamangu alikuwa amesema nini? Hatta la yarudda alaiha alkalam, afanye hivi ili asiwe ni mwenye kumrudishia mama yake maneno, aona kama ambaye amemkosea adabu mama yake akimuuliza tu umesema nini mama. Leo aweza kusema yule mama, mwanangu nenda kaniletee kitu fulani, ajifanya kusikia. Kuna mijitu pumbavu wewe, wallahi yaudhi roho shekh. Mwanangu nenda kalete kitu fulani jikoni mfano. Mbona huu mwambii? Naambia mimi tu kila siku. Hii mijidudu vule hii. Kunguni hao wako wengi sana. Wengi sana katika majumba. Akili ndogo kabisa. Mamako mzazi akwambia jikoni tu kaniletee kisahani mfano. Ajifanya kusikia. Basi arudie tena yule mama, mwanangu ninakwambia niletee sahani. Sahani ipi? Ajifanya kuelewa. Sahani fulani akaenda na kwenda bwana sikuiona bwana, kitu kiko hapo hapo. Nini? Wakati mwingine asimtume tena. Ndio Waarabu wanamsema sababu ta'ab rujuli ma bata'ab nafsi. Afadhali mpate tabu miguu yangu nitembee kuliko nitie dhiki katika nafsi yangu. Nitakwenda mwenyewe nchoke, lakini radhi nisipate dhiki. Kuna watu afadhali uende mwenyewe kuliko watume. Maana atakufanyia mambo shaghala baghala ovyo kabisa. Na wengine wafanya kusudi, kwa sababu wakati mwingine asitumwe tena. Na hili liko sana sana, kuwa ameambiwa mtu fulani nenda kafanya, mbona fulani umwambie, mbona kila saa nituma mimi tu. Si ushukuru ndio kheri waipata. Watu washindana katika kheri kama hizo. Hasa midudu midudu kama iko mingi sana katika majumba hii ambao haina akili. Wewe vipi mzazi wako mama akutuma wewe wajifanye usikii, na umesikia vizuri kabisa, au uchelewe, nenda kafanya kitu fulani, takwenda. Swahili wa kwetu, si nishasema nitakwenda, kwani ninakwambia staki? Ukiona dude kama hilo jua halina maana hilo. Natumia maneno yako kwa sababu wako ujijue wewe ndio nakukusudia, usiokuwa na maana. Mamako mzazi akwambia maneno mazuri kama ya kuwekea wewe kheri na kuandalia wewe akhira yako. Watu washindana katika kheri. Haya, sikia huyu sahaba aona haya mpaka kumuuliza mama yake, kwani umeniamrisha nini? Aona pia nikisema hivyo mmemkosea adabu. Kwa hivyo amuulize yule aliyoko karibu pale baada ya mamake, kwani mamangu amenituma nini kitu fulani, ili asimrudishie maneno. ومما روى ابن وهب رحمه الله عن حارثة بن النعمان رضي الله عنه، هو صحابة حارثة بن النعمان أبكي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، متوم صلى الله عليه وسلم أسمى نمت فرأيتني في الجنة، Mtume sallallahu alayhi wasallam, nililala nikaota niko peponi. Fasami'tu sauta qari'in yaqra'u, kule peponi kule nikasikia sauti ya msomaji Qur'ani yasoma Qur'ani. Faqultu man hadha, nikauliza huyu nani anayesoma Qur'ani ndani ya pepo? Na hii ndoto ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya haki. Qalu, akajibiwa kule peponi, Haritha ibn Nu'man, huyu anayesoma Qur'an ni Haritha ibn Nu'man. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu kusema, kadhaka albirru, hivyo ndivyo ilivyo kumfanyia wema mzazi wako. Sababu alikuwa mwema sana kwa mzazi wake. Fakana abarra an-nasi bi ummihi, akawa ndiye mwema katika wote kwa mama yake mzazi, kwa mwema sana. Na hii ni kuonyesha kuwa ni katika sababu za kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa si katika wema mzazi wako akuita, akutuma, na wengine aweza kutumwa, nenda dukani bwana kanunulie mkate mfano ama maziwa. Haya mama nipe. Khali ala Allah, khali ala Allah. Una wake wangapi? Ushafika tatu. Ukiwa wawili utajua, utashika hivi, baadaye utashika hivi, alafu watatu utashika hivi, kifika wanne utafanya hivi. Lakini sasa huna hata mmoja, kaa hivi usikilize darasa. Usishike tama, khali ala Allah. Tayeb. Kwa huyu sahaba alikuwa mwema sana. Natoa mfano, alikuwa aiza mzazi akamtuma mtoto wake, nenda dukani kanichukulie mkate ama maziwa. Basi akitoka arudi kama baada ya jisali zima hivi. Huko njiani huko ampata marafiki, azungumza, piga. Yule mzazi yuko nyumbani asubiri, ah, mbona huyu haji? Mbona huyu haji? Mbona huyu haji? Hata akija hamu ya kula tena hana yule mzazi, kwa ule udhia aliopewa. Siku ya pili atamtuma tena, ilikuwa yuwataka hivyo. Siku ya pili akitaka kumtuma, fikiria, jana jisali zima sijielewa, kaenda masaa mawili, sababu ya kununua mkate tu ama maziwa na kurudi. Hatumwi tena sasa, yeye ndo anachokitaka hicho. Sasa kuna baadhi ya watoto wanakusudi kama hizo, lakini hasara yako yule mzazi, we hujapata chochote kutoka kwake katika yale ambayo utajiandaa kwa ajili ya akhira yako, bali wapata hasara. Watu watakikana washindane katika kuwafanyia wema wazazi wao. وجاء من حديث عبد الله بن عمرو قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يبايعه على الهجرة وترك أبويه يبكيان. Bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallam kumpa bai'a ya kufanya hijra kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amewacha nyuma wazazi wake walia. Faqala irji' ilayhima wa huwa jaa li amri alhijrati wa amruhu adhim. Bwana amekuja kwa ajili ya hijra na jambo la hijra ni kubwa adhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam, irji' ilayhima wa adhikhuma kama abkaitahuma, wa adhikhuma kama abkaitahuma, rudi nenda kawafanye wacheke wazazi wako na wawe na furaha kama vile ulivyowaliza. Nenda kwa wazazi wako, rudi. Akamkatalia Mtume sallallahu mpaka arudi kwa wazazi wake. وهذا من كريم التعامل مع الوالدين, yote yani katika kuamiliana kwa uzuri na wazazi wawili. Alhirsu ala muraati mashairihima, uwe na pupa ya kuchunga hisia zao wazazi wako wawili, usiwaudhi. Wa adami takdirihima, na kutowachefua nafsi zao, kumuudhi yule mzazi. Au kaun asababu fi ihzanihima, au kawe ndio sababu ya kuwatia huzni. La siyama man kana minhum kabiran fi sin, haswa haswa akiwa yule mzazi ni mtu mzima, ashakuwa ni mzee. Hapa shekhe ametaja namudhaj za masahaba namna walivyokuwa wema kwa wazazi wao, lakini Mifano iko mingi sana kwa salaf. Nitaongeza baadhi ya mifano. Kwa mfano Sa'id ibn Sufyan al-Thawri. قال سعيد بن سفيان الثوري: ما جفوت أبي قط. سعيد بن سفيان الثوري asema sijawahi kuwa msusuwavu kwa baba yangu qattu, hata siku moja. Wa innahu la yad'uni wa ana fi as-salati ghayr al-maktubati fa aqta'uha lahu. Na hakika baba yangu huniita mimi na mimi niko ndani ya swala ambayo si swala ya faradhi, bi maana swala ya sunna, na ikate ile swala kwa ajili ya kumuitikia baba yangu, kwa sababu ile swala ni ya sunna na kumuitikia baba yake ni wajibu. Kwa walikuwa na fiqh ya kufahamu jambo hilo, kwa akawa yuwacha sunna kwa ajili ya kutekeleza kile ambacho ni wajibu juu yake. Kwa alikuwa akiikata swala yake ya sunna kwa sababu ya kusikiliza wito wa baba yake mzazi anayemwita. Kadhalika mfano mzuri ni Talq ibn Habib rahimahullah. Kana Talq ibn Habib rahimahullah min al-ubbad, huyu ni katika watu walikuwa wakifanya ibada sana. Wa kana yuqabbilu ra'sa ummihi, na alikuwa akimwamkua mama yake humbusu kwenye kichwa chake. Wa kana la yamshi fawqa dhahri baitin wa hiya tahtahu ijlalan laha. Katika kumheshimu mzazi wake mama, alikuwa hatembei katika nyumba juu na mama yake yuko chini, hakanyagi sakafu ambayo mzazi wake yuko chini, kwa namna alivyokuwa akimheshimu mzazi wake, mpaka kukanyaga kwenye sakafu ambayo mama yake yuko chini hafanyi hivyo. Sasa hii ni mifano tu ya namna salafu walivyokuwa wakiwaheshimu wazazi wao. Wewe hukuambiwa nenda usipande sakafu ya nyumba. Wewe mfanyie ule wema yule mzazi, atamani ule wema wako, mfanyie ule wema, usiwe muovu kwa wazazi wako. Yes. Kuna mengine pengine inaweza kuwa kwako ni makubwa mno, huwezi kuyafikia haya, lakini huu ni mfano tu wapewa wewe wa salaf na namna walivyokuwa wakiwaheshimu wazazi wao. Mara ngapi tuwaona vijana wakijibizana na wazazi wao? Mara ngapi? Kwa maneno makali, maneno yasiyokuwa na faida na maana, bala mpaka wakati mwingine yule mzazi udhania yule mtoto avuta bangi kwa namna alivyokuwa mjeuri. Yani mtoto aweza kumtolea jeuri mzazi wake mpaka akamwangalia, huyu avuta bangi nini? Kweli kuna baadhi ya wazazi huja wakashtaki watoto wavuta bangi, kumbe havuti bangi, basi muovu tu kwa wazazi wake, muovu. Kwa ukiwa muovu wewe jua tu wazazi wako kufananisha na mvutaji bangi ya nini mpaka ufikie hali kama hiyo? Sifa mbovu hiyo. Kwa hili jambo, na haswa haswa tulab alilm, tuwe ni mfano mzuri kwa mujtamaa, tuwe ni mfano mzuri. Wallahi somo utakavyosoma, inshallah umehifadhi Qur'ani yote, hifadhi mutuni 1000, beti 10,000, laki hifadhi wewe. Lakini kama ni muovu kwa wazazi wako, huna maana yoyote na ile elimu yote uliyosoma, hakuna faida yoyote. Faida yake nini? Ilmu yote uliyoisoma ile haikufaidishi chochote ikiwa wewe ni muovu kwa wazazi wako, huna maana kabisa, haikufai chochote. Kwani katika malengo ya ilmu ni kitu gani? Ni amal. Ilmu waisoma ili uitende kazi. Kinyume na wengi katika tulab leo wasoma ilmu kwa sababu ya kukusanya maalumat, yani akusanya, mimi najua hiki, najua hiki, najua hiki. Ukija katika matendo yake waona vituko vya ajabu ajabu. Ah, hili aweza kufanya wewe? Wafanya, afanya tu mambo ya ajabu ajabu, kayasikia kwa watu wanaonasibishwa kwa huyu mwanafunzi wa dini, lakini amfanyia hivi mzazi wake.
Mpaka yule mzazi uchanganyikiwe, uenda kusoma dini gani, ukawa wewe ni ambasada muovu, balozi muovu wa tulab ilm katika familia yako. Yani watoka kwenda kusoma dini, kisha ukirudi hii ndio hali yako na wazazi wako. Jambo ovu sana. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.